Biblia inasema nini? Yes, tusome. Kuja usome, kuja usome na mic. Na mwingine mwenye ako na Biblia? Yes, madam kuja kusomea yako. Ngoja akuje kwanza ndio msome pamoja. Haya, hiyo ni gani? Revised Standard. Na hii ni Kikisii. Kiswahili yako wapi? Kiswahili? Kiswahili? First Samuel chapter 3 verse 10. Ni gani tumebakisha? Kimaasai? Kimaasai. Sawa. Tuanzie lugha yetu, lugha ya Kikwetu. Tuende lugha ya Kiswahili, tutataka tumalizie na lugha ya Kisungu. Kuna mic. Ndio mwanene DJ, tuwekee mic. Mic ya waya. Haya.
Erio Omonene agacha agatenena aria akarangeria buna chingaki chinde, "Samweli, Samweli." Samweli agaitaba, "Kwana, kwana nainche omosomba oo, ninyigwe."
Ninyiwete, ninyiwete. Ndio mwanene agatenena ase obosio bwa Samuel akanyara koba gakomorangeria buna amorangeretie korwa maega. Samuel akairaneria Omonene inche omosomba oo kwana ningo kieke Ninyiwete.
Ninyigwete.
Kiswahili.
Kiswahili nasema Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza,
Kiswahili nasema Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samuel, Samuel.
"Samuel, Samuel." Ndipo Samuel akasema,
Ndipo Samuel akasema, nena Bwana,
"Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia."
kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Lugha ya Kimombo.
The Bible says, the Lord came and stood forth calling as at other times.
The Bible says, Yes, Samuel, Samuel.
Samuel, Samuel said, Speak, for thy servant hears.
And Samuel said, Speak for thy servant hears. Yangu inasema, now the Lord came and stood and called as at other times, Samuel, Samuel, Samuel. Venye aliita mara ya hapo nyuma, na akasema, and Samuel answered, speak, for your servant hears. Haya, tunawaambia aje? Adventurers, tunaambia wenzetu aje?
Shine, shine, shine for Jesus every day. You are a superstar. One for you, one for me, one for Jesus.
Haya, tumeangalia maandiko matakatifu yanatuambia Mungu akaja akasimama mbele ya Samueli, akamuita, akamwambia, akamuita jinsi alivyomuita tangu mwanzo. Alimuita mara ngapi? Alimuita mara ngapi? Halo?
Jesus is my
Sijaona kama watu wananisikiza. Halo?
Jesus is my best friend.
Mungu alimuita Samueli mara ngapi?
Mara nne. Mara nne.
Mara nne. Mwingine?
Mara mbili.
Mara huyu mwenye ameweka mkono hivi. Mara ngapi? Mara mbili.
Yako ni
Mara tatu. Toto huyo mwenye ameshika mwingine hapo. Wewe toto sini ni alimuita mara ngapi? Mara tatu.
Mara nne.
Mara nne. Amesema yako. Mara tano.
Mara nne.
Mara nne.
Mara nne.
Mara nne. Mara Wewe mwenye ambaye mtoto.
Mara sita.
Mara nne. Mara nne. Huko nyuma.
Four times.
Mara tatu. Mara mbili. Mara tano. Sasa nataka niimbe wimbo mmoja hapa, muniambie Samueli aliitwa mara ngapi?
Sauti ilisikika mara tatu ikiita, Samueli, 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 Bwana anakuita. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Samueli, Samueli, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Haya, alimuita mara ngapi? Mara ya mwisho Eli aliambia Samueli aje, aliambia Samueli aje. Haya, huyu amesema ukisikia akikuita tena utasema aje? Nipo hapa mtumishi wako. Ndio tumesema tumepata hapo kitabu cha Samueli. Kama watoto, sauti ya Mungu iko karibu na wewe. Kwa hivyo akikuita unaitika, nipo hapa mtumishi wangu, mtumishi wako, fanya nini? Nena nami. Kwa hivyo tunataka kusikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo mada kuu yetu, wale walimu wale walimu ambao wanaandika na watoto ambao wanaandika, mada yetu inasema our friend is calling for you. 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 Our friend is calling for me. Ukiwa peke yako, sawa sawa. Ukisoma hiyo Biblia peke yako anasema my us, kwa sababu anatuhitaji kama watoto, kwa sababu anatuhitaji kama kikundi, ili tuweze kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu. That's why kwa wiki mzima tumesoma kuwa kama watoto, rafiki yetu mwema ako karibu nasi, jinsi alivyokuwa na Musa, jinsi alivyokuwa na David.